Karibuni kabisa katika chaneli yetu ya FAM-TZ. Tuendelee kujipatia elimu mbalimbali zinazohusiana na ufugaji wa sungura wa kisasa na kibiashara zaidi. Na kwa siku ya leo kama kawaida, tunaendelea na madarasa yetu mbalimbali ambayo yanahusiana na ufugaji wa sungura. Na mada yetu kuu ya leo tulikuwa tunazungumzia kutokana na mada iliyopita ya ufugaji ya mifumo mbalimbali ya ufugaji wa sungura, na leo tupo katika mfumo wa ufugaji wa sungura wa kisasa. Kwa hiyo huu ndio mfumo wa ufugaji wa sungura wa kisasa. Katika mfumo huu wa ufugaji wa sungura wa kisasa, huu mfumo una faida zake na hasara zake mbalimbali. Sasa kwa siku ya leo tutachambua kuanzia hasara zake za huu mfumo wa ufugaji huu wa sungura wa kisasa, ila pia tutachambua na faida za huu mfumo wa kisasa. Halafu then kama wewe mfugaji mwenyewe unahitaji kuingia katika ufugaji huu wa sungura, utaangalia mfumo upi ambao utakupendeza kama wewe mfugaji, ili ufanye na utakupatia faida kwa wewe mwenyewe kwa namna yako ambayo unaiona. Tukianza kwa mfumo huu sasa, tukianza na hasara au yani tuseme ni hasara za mfumo huu wa ufugaji wa sungura wa kisasa. Hasara ya kwanza tunaweza tukazungumzia kwamba, au kitu kigumu ambacho tunaweza kukizungumzia katika mfumo huu wa ufugaji huu wa sungura kisasa, huu mfumo unachukua gharama kubwa sana katika uendeshaji wake. Kwa hiyo gharama yake kubwa, kama ukitaka kuwa mfugaji lazima uwe umejiandaa na mtaji wa kutosha katika ufugaji huu, kwa sababu lazima uandae gharama za mabanda kama unavyoona. Haya ni mabanda ya kisasa kabisa, mabanda ambayo sungura atakaa yeye ndani, umeona, na wewe utamwekea chakula chake kama ilivyokuwa hivi. Kwa hiyo kama mfugaji, kwa hiyo lazima itakukosti sana gharama. Ukishaandaa mifumo yako kama hii, unaenda kufanya mchakato pia wa kupata mbegu zilizokuwa bora. Kwa hiyo huu mfumo unahitaji gharama, na kama mfugaji lazima ugharamikie hivyo, tofauti na mifumo mingine ile ambayo tulikuwa tunaizungumzia nyuma ambayo ni haihitaji gharama kama huu mfumo. Kwa hiyo lazima ujiandae kwa jambo la gharama, na gharama yake sio ndogo. Kwa hiyo lazima utagharamia hizi waya meshi, mbao, nini, kutengeneza vizuri kama hivi. Na ukiachana na gharama ya utengenezaji wa mabanda ya kisasa kama unavyoona haya, lazima pia ugharamie vyombo kama hivi vya kutumia sungura wako. Maana yake vyombo kama hiki utamkuwa unamwekea chakula, chombo kama hiki, na chombo kama hiki unaweza ukatumia kwa kumwekea maji. Kwa hiyo inategemeana na mwingine anaweza akatumia mfumo wa kutumia nipo kwa ajili ya maji na vyombo vingine ambavyo anaweza akavitumia kama vile vyombo vya udongo au vya plastiki, vingine vinatengenezwa kwa ajili ya mfumo wa chakula kwa sungura kwa ujumla. Kwa hiyo ni tunaweza tukaita kama hasara mojawapo ya huu mfumo, kwa sababu utakuhitaji utumie gharama kubwa. Ila pia kwa huu mfumo hasara yake ya pili tunayoiona pia itakuhitaji utumie muda mwingi sana katika uendeshaji wa hii biashara, kwa sababu kama mnavyoona huu mfumo unahitaji upate muda mwingi kwa ajili ya kufanya usafi wa mabanda yako. Ili mabanda yawe safi kama hivyo, lazima kiamka asubuhi kila siku ufanye usafi katika mabanda yako, mabanda yawe safi, yawe mazuri, yani ambayo ukishakuwa kusafi vizuri utakusaidia wewe kama mfugaji kuepusha maradhi mbalimbali katika nani yako, katika mabanda yako au kwa wanyama wako. Ila pia itakusaidia kama wewe mfugaji njia nzuri ya kuvuna bidhaa iliyokuwa bora kuanzia mavi ya sungura pamoja na mkojo wake kwa ujumla. Kwa hiyo itakuchukua pia muda mwingi sana kama mnavyoona mabanda yalivyochafuka kama hivi. Kwa hiyo asubuhi ikifika kama hivi, itakupasa wewe mwenyewe mfugaji ufagie, umeona. Kwa hiyo mabanda yawe katika hali nzuri na hali ya usafi kabisa. Ukiachana na masuala ya usafi, pia itakugharimu kwa huu muda kutumia muda mwingi kwa ajili ya kwenda kukata nyasi porini Na ukishazipata utakuja kuzianika kama hivi ndani, kama mnavyoona sisi tunaanika juu ya mabanda yenyewe ya sungura. Yaani hapa tupo karibu na dari kabisa kama mnavyoona. Kwa hiyo utakuhitaji wewe upate muda mwingi kwa sababu ya nini? Kuanika haya majani, majani yakauke vizuri ndio uanze kualisha chakula chako sungura wako ili wapate chakula kizuri. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kuanza kuziona faida za huu mfumo wa ufugaji wa sungura wa kisasa. Kuingia katika faida za mfumo huu wa ufugaji huu wa sungura wa kisasa au kwa kutumia keji ama kwa jina lingine tunaweza tukaita mabanda maalum. Jambo la kwanza, faida kubwa tunaipata kwamba sungura wetu wanakuwa katika sehemu salama zaidi. Manake sungura wanakuwepo ndani, wamehifadhiwa kwenye mabanda kama hivi. Kwa hiyo hakuna hatari yoyote ambayo unaweza ikatokea katika kuwadhuru sungura hao, labda kama nje wangekaa nje wangeliwa na mbwa au na wadudu wengine ambao waharibifu, lakini kwa sababu wanakaa humu wanapata ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo hili pia ni swala la msingi na faida moja kubwa sana katika ufugaji huu wa sungura wa kisasa. Na faida nyingine tunayoipata pia katika mfumo huu wa kisasa inakuwa kwamba mwenyewe mfugaji unafahamu yani maendeleo mazuri ya sungura wako. Endapo kama wamepata ugonjwa utakuwa unawafahamu kwa haraka zaidi, ila pia kama sungura wako umefika muda wa kujifungua unakuwa unafahamu, kwa sababu utapompandisha unakuwa unajua unamwandalia muda gani ukifika kwa ajili maandalizi ya kuzaa kwake. Kwa hiyo unaweza ukamwandalia banda lako kama hivi. Kwa hiyo unakuwa una taarifa muhimu za msingi zaidi za sungura wako kwamba leo au tarehe fulani sungura wangu atakuwa ndo siku yake ya kuzaa. Kwa hiyo utakuwa uko vizuri na mfugo wako utakuwa unaishi kwenye sehemu ya amani zaidi. Ila pia tunapata faida pia nyingine kwamba sungura wetu wanavyokaa sehemu hii, kwa hiyo tunakuwa tunapunguza maradhi mbalimbali ambao sungura angekaa nje angekuwa rahisi zaidi yeye kupata maradhi hayo, lakini kwa sababu anakaa ndani, kwa hiyo inakuwa ni nafasi nzuri, sungura anakuwa hawezi kupata maradhi kwa haraka haraka kama hivyo. Labda utaona anapata maradhi endapo utakuwa mvivu wa kufanya usafi au kama utakuwa unawekea chakula ambacho chenye changamoto. Kwa hiyo mfumo huu unasaidia sana, ushapunguza gharama kubwa sana ya kupata maradhi katika mradi wako. Ila pia tunaomba support yako ya kusubscribe, kulike, kushare video zetu katika mitandao mbalimbali ya kijamii ili wenzetu pia wapate elimu nzuri ya ufugaji wa sungura na wao wanaweza wakaingia katika ufugaji huu. Na tunawakumbusha wale ambao wanahitaji vitabu vya ufugaji wa sungura pia vipo na vinapatikana kwa mfumo wa soft copy. Kama utakuwa unahitaji, tutakutumia kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya email yako. Na kwa gharama ya shilingi 10,000 tu. Faida nyingine tunayopata katika mfumo huu wa ufugaji wa kisasa ni jinsi ya uvunaji wa ngozi za sungura. Kama mnavyoziona, hizi ni ngozi ya sungura, hii tumeiweka hapa ili mradi ikauke, na ukishatoa hapa unaweza ukatumia kwa matumizi yako mengine mbalimbali. Unaweza ukatumia kwenye kwenda kutengenezea viatu, umeona, mikanda, umeona. Na kama zipo nyingi zaidi unaweza ukatengenezea hata wallet zinatengenezea. Kwa hiyo tuna faida nyingi sana katika huu mfumo huu, kwa sababu sungura unapomfuga katika mfumo huu na ukamwekea chakula kizuri cha kutosha, maana yake hata ngozi yake inakuwa na ubora na inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo pia hata sisi tunakushauri unaweza ukatumia mfumo huu pia ukakupa faida nzuri tofauti na mifumo mingine ile. Kwenye faida nyingine ya ufugaji huu wa mfumo wa kisasa wa ufugaji sungura, ndio kama mnavyoona hii tunapata kuvuna mbolea za mkojo wa sungura. Mbolea hizi zinatumika kwa mambo mbalimbali. Hii kazi yake kubwa zaidi ni kukuza na kubusti mimea mbalimbali, ila pia inafanya kazi ya kuua vijidudu mbalimbali waharibifu katika mazao yetu. Kwa hiyo wewe kama mfugaji ukiingia katika mfumo huu unaweza ukapata faida kwa kuuza au kutumia mwenyewe katika mashamba yako. Kwa hiyo utapata pia faida. Hii ni faida mojawapo ambayo Tunaipata kwa kutumia huu mkojo wa sungura. Kwa hiyo kama mnavyoona, hii ni bustani yetu ya hapa nyumbani. Hii ni bustani ya spinach kama mnavyoziona spinach zimestawi vizuri kabisa. Tunashukuru Mungu. Kwa hiyo ule mkojo wa sungura ndio tunautumia hapa. Maana yake tunautumia sana kwa ajili ya kazi ya kuwaua wadudu, ndio maana unakuta spinach zetu na kuzikuzia. Unaona spinach zetu hazina wadudu kabisa. Umeona spinach yani zimependeza hadi raha yani. Unaona? Kwa hiyo maana yake hii ndio faida mojawapo ya huu mkojo wa sungura. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia sasa katika mfumo gani ambao unaweza ukautumia wa ufugaji sungura utakupa faida nyingi au manufaa mengi. Alafu utaamua wewe kuchukua hatua, utaendelea sasa ili ufanikiwe zaidi. Na sisi tunashukuru kama hivi mnaona, na hiki ni kiroba chetu kingine ambacho tumeamua kuanza kuandaa tena spinach nyingine. Kwa hiyo hapa sisi tunashukuru tunapata mboga mbili tatu za kula hapa nyumbani, na tunakula mboga ambayo iliyokuwa original, sio mboga ambayo zina chemical, kwa sababu hapa tunatumia mkojo wa sungura na mavi ya sungura tu. Asante sana kwa sapoti yako na karibuni sana.